Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote.
Hii ni klabu ya watu, people.
Bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Maandalizi huku baadhi ya wachezaji waliokuwa majeruhi wamerejea na kujiunga na timu.
Miongoni ya michezo muhimu kuwahi kucheza, tumeuchukulia very serious. Watoto wa mjini wanasema tumeuma meno, na niseme tu kwamba this time around hakika tumeuma meno. Tunahitaji ushindi katika mchezo wa Jumapili, na insha Allah kwa maandalizi ambayo tunafanya kwa ubora wa timu yetu, tunaamini kabisa tunakwenda kutimiza malengo katika mchezo huo. Ni muhimu kushinda ili kufikisha alama 7, na baada ya hapo sasa tutaangalia msimamo utakaaje. Tumeanza kuuza tiketi. Tiketi tunauza kwa njia ya mtandao kwa wale ambao wako mbali, wale ambao wako nje ya nchi, na kama tunafahamu Simba na mashabiki wengi walioko nje ya nchi na wangependa wengine kuja kuiona timu yao. Kwa hiyo tumerahisisha zoezi la ununuaji wa tiketi kwa kuweka njia ya mtandao kwa kununua tiketi, lakini tumefungua vituo vingi vya kuuzia tiketi. Tumeweka vituo vingi kila kona ya Dar es Salaam, tumeweka kituo ili mradi shabiki wa Simba asipate tabu. Shabiki wa Simba wa Tegeta ataishia Tegeta kununua tiketi. Shabiki wa Simba wa Mbagala ataishia Mbagala kununua tiketi. Shabiki wa Gongo la Mboto ataishia Gongo la Mboto kununua tiketi. Tumepewa idadi ya mashabiki 35,000 kwenye mchezo huu. Tuliomba tupewe full capacity kwa maana ya 60,000, lakini CAF wametupa mashabiki 35,000. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Simba Sports Club kuja kwa wingi uwanjani kutimiza idadi hiyo ya mashabiki 35,000. Mpaka hivi sasa taarifa uhakika kabisa tutamkosa Hassan Dilunga ambaye bado ni majeruhi, lakini pia tutamkosa Clatous Chota Chama kwa sababu ambazo wote tunazifahamu, kwa sababu za kikanuni. Lakini nyota wote waliosalia wamesharejea kambini na wako vizuri. Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Den kama ambavyo mnakumbuka, mechi iliyopita alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Kibu Dennis amepona, amerejea na yuko tayari kuwasha moto. Chris Mugalu yuko tayari na yeye ameshapona, amerejea, yuko vizuri kweli kweli. Lakini pia tumemuona software engineer Tadeo Lwanga naye pia ameimarika na juzi alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kweli kweli. Jonas Gerard Mkude ambaye tumemkosa kwenye mechi 4 kuanzia mechi ya Niger kule dhidi ya US Gendarmerie, ambaye alikuwa anasumbuliwa na homa za hapa na pale. Jonas Mkude afya yake imeimarika, amepona, yuko tayari kwa ajili ya mapambano. Na niseme tu kwamba RS Berkane wamekuja nyakati mbaya na nyakati ngumu kweli kweli, wamekuta.